Lakini anajua kabisa kama mimi ni rafiki yangu lakini simkubali. Sasa utanilazimisha nikukubali?
Ibana, hiyo ni moja kati ya sauti au moja kati ya interview ambayo Baba Levo ameifanya katika moja kati ya siku hii ya leo, ambako Baba Levo ameulizwa swali moja kwamba je, ukaribu wako wewe na Harmonize kwa hivi sasa uko vipi? Lakini pale alipojibu basi akasema kwamba mimi na Harmonize tunapiga story, lakini kwa namna moja au nyingine mwamba anajua kabisa kwamba mimi simkubali. Katika swala zima la maisha ya kawaida tuna share na tunapiga story, lakini pia tunapofika kwenye swala zima basi la muziki, anavyoanza kujilinganisha yeye na Diamond Platnumz, basi hapo ndipo tunapoamua basi mimi naanza kumkumbuka yule Harmonize ambaye ni aliyefukuzwa Bongo Star Search. Yani naanza kabisa kuona kwamba huyu inaonekana kwamba hajikumbuki, yani hajielewi, amechukuliwa na Diamond Platnumz, amesaidiwa mpaka sasa hivi hapa hapa alipo ni nguvu ya Diamond Platnumz, lakini yeye kwa namna moja au nyingine hajikumbuki, inabidi kabisa amshukuru na kusema kabisa kwamba Diamond Platnumz, thank you for everything. Hiyo ni namna moja au nyingine, kwa sababu katika kipindi cha nyuma Baba Levo aligombana na Harmonize. Kuna swala zima ambalo Baba Levo alipewa pesa pamoja na moja kati ya milionea katika moja kati ya kasino, na baada ya muda mfupi basi ile pesa ilipaswa igawanywe kwa watu wote ambao walikuwepo pale. Baada ya muda mfupi Baba Levo kama kawaida yake, kama unavyomjua yeye, uwaga ana ile namna ya kung'ang'ania zile fedha sasa, au kujidai kwamba yeye hapo ni chawa kwa namna moja nyingine, kwamba atengeneze pesa nyingi, wenzake wanatengeneza pesa nyingi, jamani niachieni, sio namna moja nyingine, kupiga kelele kwa ile style. Basi Harmonize ndipo alipomkunja akamweka kati, na baada ya muda mfupi basi kulingana na kwamba yeye mwenyewe alikuwa ameshaweka vitu kichwani, kwa hiyo alishindwa kujicontrol, kwa hiyo akamkunja na yakapatanishwa na bosi Kusaga. Baada ya muda mfupi basi mambo yote yakaenda yakawa sawa. Na hichi ndicho ambacho ameulizwa katika siku hii ya leo, sababu ya kile ambacho kilitokea katika kile kipindi cha nyuma, kwamba je, ukaribu wenu uko vipi kuanzia kile kipindi, na kama uko vibaya, je, kuna yapi ya kuongea? Je, kuna nini ambacho mnakiongea kwa hivi sasa? Hayo ni yale ambayo basi yametokea katika mitandao ya kijamii katika siku hii ya leo. Basi na nimekuandalia hayo tu. Mimi leo sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.